Mwanangu, oh mwanangu, kipenzi cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda tena sana mwanangu, wewe pekee, akuongoze Rabbana, mema uyaelekee.
Kwa yeye anaendesha mpaka tunafika. Kwa hiyo haina shaka hiyo, mimi na imani atafika tu.
Bora ufanye ufeli kuliko ufeli kabla ya kufanya.
Siwezi nikaondoka
bila ya kuja kuaga.
Niondoke tu hivi hivi bila ya kupita hapa kukuaga shehe wangu ni mashine.
Masaa mengi yamekwenda hatukusalimiana kabla ya hapo. Na iko hivi, tunaelekezwa kwamba ikishakuwa umeongea na mtu hata nyuma ya ukuta tu, mkionana tena baadaye lazima msalimiane.
Mdogo wangu ninaondoka leo safari, hakuniaga.
Yusufu, na kutaarifu taarifa ya kwamba nimefiwa na baba na mama.
Lakini Mwenyezi Mungu kamwambia innaka mayitun, hakika wewe utakufa, wa innahum mayitun, na hakika watu wote watakufa.
Kaka na shemeji wamepata ajali, na kaka amefariki pale pale ajalini, isipokuwa shemeji amefia hospitalini.
Mwanangu, oh mwanangu, kipenzi cha moyo.
Huu utu uzima huu. Kukaa kwa wimbo, kunyanyuka kwa wimbo. Wallahi.
Pole sana.
Hai. Vipi, umeshatengeneza mambo?
Nimebahatika, nimenunua vifaa vyote, nimechukua vikombe, nimechukua bilika, nimechukua na chupa kwa sababu ya ku surprise kwa watu, mtu anataka. Vyote nimevinunua viko nyumbani.
Wewe unahisi biashara itakuwa na mwafaka?
Haina shaka, ndio maana nimekwambia, ndio maana nimekuja kukuhakikishia kwamba nimejitoa kwa moyo mmoja na kwanza nimeipenda. Wewe ndio shaka ni biashara, mimi mwenyewe na hakika yani iko. Naam, salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pole sana swabi yangu, pole sana rafiki yangu. Nakuja sasa hivi.
Umetokea nini?
Rafiki yangu Ahmad amefiwa na wazazi wake wote wawili. Walikuwa safarini, wapata ajali, wote wamefariki.
Mzee mwenye hija na mkewe amefariki.
Mzee Musa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baba, mimi nimekuja kama ambavyo ulivyonieleza. Nimezungumza na mke wangu, nimemweleza juu ya msiba uliotokea
Naam.
na amenielewa vizuri.
Vizuri.
Na kwa bahati, baada ya kumweleza kwamba tumepata msiba, ni kwamba yeye akanieleza maneno ambayo yamenipa faraja kubwa.
Ndiyo.
Alinukuu maneno katika hadithi al-Qudus al-Jalil, akasema al-mautu ka'asun wa kullu nnasu sharibu,
Naam. Tayeb.
kwamba mauti ni mfano wa glasi na kila mmoja atakunywa kwa kupitia glasi hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hii kanipa faraja kwamba ameupokea Kiislamu,
Vizuri sana.
ameupokea vizuri na sasa ametulia, yuko na mama yake,
Ni vizuri.
na mama yake pia anasaidia kuweza kumtuliza ili aweze kupokea vizuri jambo hili.
Jambo zuri. Na Bwana Ka'bi ibn Zuhairi anasema kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu. Kullu ibn untha, kila mtoto wa mwanamke, anakusudia kila mwanadamu.
Naam.
Wa in talat salamatuhu, hata ikirefuka salama yake awe mzima miaka 1000, yauman, iko siku moja isiyojulikana, ala alatin hadbaa mahmulu, kwenye jeneza watu watambeba wanampeleka malaloni, yani makaburini. Kwa hiyo sio yeye tu baba mkwe wako, siku inayofuata itakuwa mimi, na siku nyingine itakuwa wewe, na siku nyingine itakuwa mtu mwingine. Huu ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo la msingi hapa tunyanyuke twende kule msibani, maadamu mke wako umemwacha pamoja na bi mkubwa wake, atamfariji biidhnillah.
Rashidi,
Mwanangu,
hivyo ndivyo unatakiwa uwe hivyo, sio kulia sana inakuwasaidia kitu. Hapo kikubwa mwanangu, unatakiwa kuwafanyia dua wazazi wako tu, jambo la kheri sana, kwa sababu unajua ukiwaombea dua inaombwa na watoto kwa wazazi ina thawabu kubwa sana kwao.
Nimekuelewa baba mdogo. Kuelewa.
Ndio. Naomba unielewe alafu utekeleze. Sawa?
Sawa sawa.
Siamini mimi.
Hafidh. Hebu keti. Hebu keti kwanza basi.
Hivi kweli rafiki yangu mimi mwenye hija ametutoka kweli duniani hapa?
Hafidh, naomba usikize ndugu yangu. Wewe ni mtu mzima. Unafahamu eh? Mengi ushayaona, unajua matatizo. Sasa ukilia sana isakusaidii kitu. Wewe itakiwa sasa hivi wale watoto wale ndio waliwaze. Sasa wewe ukilia na wale wakilia, kwa utafahamiana hapa?
Ni kweli unayosema.
Maana unaweza ukalia sana, utalia mpaka mwisho wa maisha yako. Lakini vizuri ukaliwaza watoto wale, tafadhali kwa sani yako. Ni kazi ya Mungu shehe wangu hii.
Ni kweli. Lakini inauma sana. Inauma sana.
Ni kweli.
Yaani kumbe yule ndugu yangu alikuwa ndio ananiaga. Kwanza aliniambia tuongozane pamoja. Alafu baadaye tena akaja akasema, basi bwana wewe kaa tu. Wacha sisi tuende, alafu tutarudi. Kumbe Mwenyezi Mungu ndo alikuwa anamchukua maskini, ndio kifo chake ilikuwa kimefika.
Hafidh, Hafidh.
Naomba unisikilize kwa makini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayepanga mja wangu huyu msiba utamkuta maeneo gani, kifo chake atakufia wapi, atazikwa ardhi ya mkoa gani au kijiji gani.
Ni kweli.
Sisi binadamu hatuwezi kupangua. Mwenyezi Mungu kashapanga kwamba kaka yangu atazikwa huko anapokwenda.
Ni kweli.
Umeelewa?
Kifo.
Kwa tukilia sana, tukilumbilizana sana, kulumbana nini, kama vile Mungu amekosea au anatuonea vile, wakati Mwenyezi Mungu haonei hata siku moja. Allah akishapanga iwe itakuwa tu, hata iweje. Huwezi ukakwepa shehe wangu.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nashauri tusilie sana, kikubwa tulizana, watoto tuwaliwaze wale.
Yeah.
Wale wanataka busara zetu sisi. Sasa wewe ukilia, wale wakiwa nao watalia.
Kullu nafsi dhaikatul maut.
Lakini Mwenyezi Mungu kishasema kwamba kullu nafsi basi.
Ameshatuambia Mwenyezi Mungu. Hakuna la kupinga.
Ndio.
Na kufa, kifo cha mtu Mungu mwenyewe anasema wa makana linafsi antamuta ila biidhnillah kitabun muajjala. Na nafsi ya mwanadamu haitakufa ila mahala popote na kwa ajali iliyopangwa.
Marhaba.
Kwa hiyo yule bwana alikuwa ndo Mwenyezi Mungu amemwandikia hii ajali ndio iwe siku yake ya mwisho.
Basi unaitambua hilo shehe yangu, unaje kulia sana.
Nalitambua sana, lakini inauma.
Basi ndio hivyo.
Yule bwana mimi nilikuwa naye hivi yani hivi.
Sasa shekhe, sasa wewe swaiba yako, mimi kaka yangu, fikiria. Kaka yangu naumiaje na watoto wale? Inauma sana, lakini mwisho wa siku kama hivyo. Inna lillahi na basi.
Wa inna ilaihi rajiun. Kama nikiwaangalia hivi ndio wananiumiza sana wanangu hawa.
Acha tu, acha tu.
Mimi ninawajua vilivyo.
Ni kweli, ni kweli.
Tumwombee dua tu.
Ni kweli, ni kweli.
Allahumma ghfirahu warhamahu waskana fil janna muhassana ala kafati amwat muslimin.
Warahmahu maskana fi janna. Basi.
Hakuna jinsi.
Jitahidi kuzuia ovu unapoliona, uwe mwanzo kukemea, haitoshi kusonona.
Intabihu yaqlubhum hajlan wa hum muntadhir wa maliha.
Jasin, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Usiniambie umeghairi tena biashara tuliongea.
Hapana, wala sijakhairi. Ahmad amenipigia simu, ameniambia wazazi wake wamepata ajali na wote wamefariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa kwa nini usiende msibani umekuja hapa? Unataka tuongozane?
Hapana, nilikuwa nakwenda msibani ila nimefika njiani nikawaza vitu vingi sana. Nikawaza laiti kana kwamba nikikutana na kaka yake itakuwaje? Ziadi.
Yasin, huu ni msiba. Huwezi jua unapokwenda pale msibani yeye atajirudi vipi katika nafsi yake. Unatakiwa uende msibani sasa hivi na wala usiongozane na mimi. Mimi nitakuja siku ya kuzika na nategemea taarifa kutoka kwako. Kwa hiyo hebu nenda msibani.
Sawa sawa.
Haya.
Shukrani.
Ya Allah haja.
Isa na dua, Allah niweke pema, jua kwangu lishatua, halitachomoza tena.
Kaka, kaka, kaka.
Nini wewe?
Mungu wangu.
Una nini?
Mungu.
Una nini?
Kaka, kuna jambo sio la kawaida limetokea.
Jambo gani?
Si unajua safari ya baba kuelekea Tanga?
Unataka kuniambia nini wewe? Unataka kusema nini?
Ajali mbaya imetokea. Tumempoteza baba na mama. Mungu wangu.
Basi. Jipe moyo.
Mungu wangu.
Hebu kaa kwanza, kaa.
Hatuna baba, hatuna mama.
Kaa. Kaa.
Kaka. Mungu wangu, Mungu wangu.
Hebu nisubiri.
Mungu wangu.
Subiri twende nyumbani.
Sawa kaka, sawa, sawa kaka.
Subiri.
Ahmad. Pole sana. Pole sana.
Asante. Nakushukuru sana Yusuf kuja kunifariji kwenye hali hii ngumu ya msiba.
Bana. Usijali ndugu yangu, usijali. Pole sana Ahmed, pole sana.
Yaani hakuna neno la ujasiri kama mtoto wa kiume kumzika mzazi wake.
Naam.
Hakuna neno la kusema zaidi inna lillahi wa inna ilaihi.
Lahi wa inna ilaihi rajiun.
Alo, we nani? Hebu nani hiyo ina ilahi wa ina ilaihi sijui nini? Itamsaidia nini?
Yusuf, njoo ndani. Njoo ndani Yusuf. Njoo Yusuf.
Kusikitika sana mpango wa Mungu. Sote
Huyu nani? Kwa nini yuko hapa? Wewe si ndio uliyepaswa kumwendesha mzee? Saizi uko hapa.
Kaka, lakini ndo tuko msibani sasa. Na maji yakishamwagika huwa hayazoleki kaka. Tuwe na subira kwenye kipindi hiki.
Sikiliza, ngoja nikwambie. Huyu anajua fika kila anaposafiri mzee wangu kwenda mikoani, anatakiwa yeye amwendeshe. Hii ina maana gani?
Ni sawa.
Ziadi.
Alikuwa na safari nyingine, alikuwa shughuli zake zingine za kufanya.
Lakini nisikilize ni kwa Ziadi. Tafadhali mwanangu, huu sio wakati wa kuuliza maswali kama haya jamani. Sio wakati wake kabisa.
Tusipomhoji sasa hivi tutakuja kumhoji muda gani? Nauliza tena, maana yake nini? Wewe hujamwendesha baba yangu, anakwenda anakufa.
Kaka, tuliza munkari kwanza, tuliza munkari. Ndio kama nilivyokuambia, maji yashamwagika sasa. Mzee wa watu ukimlaumu na mlaumu bure. Alafu hayo maswali kaka, sio wakati wake, tujadili kuhusu msiba kwanza.
Nyinyi mnayachukulia haya mambo kiwepesi sana. Mimi ni msomi, nayatazama mbali, na ndio maana ya mimi kuwa msomi. Huyu anatakiwa awe ndani sasa hivi.
Ziadi.
Sikiliza, sitaongea chochote as long as mzee Mwenye Hija yupo hapa, mimi ndio nipo hapa, ndio mwenye kauli ya mwisho.
Mimi
Atoke nje.
Lakini tuna baba, tuna baba, tuna baba.
Huyu anabakia kwenye nafasi ya ubaba. Mi baba yangu anaitwa Mwenye Hija, ameshafariki. Toka nje.
lakini sikiza. Sasa hivi jamani, sasa hivi tujadili.
Kwani wewe unalazimisha nini kukaa humu ndani?
Mswalie mtume, mswalie mtume kaka.
Jamani, nani hivi
Mswalie.
Wa nini
mtoto jamani?
Ni sehemu ya mjadala wetu kaka.
mtume? Hebu nenda bwana wewe, nenda nje bwana. Nawaambia tena sitaongea chochote kama huyu atoke.
Huyu ni rafiki wa baba kaka. Rafiki wa baba.
Warafiki wa baba, muuaji wa baba huyu.
Da.
Mzee, hebu tuendelee na hichi kikao.
Mzee Hafidh, Mzee Hafidh.
Nisikilizeni. Mimi kwanza nimestushwa na kifo cha
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa alhal bwana?
Alhamdulillah. Sema Sheikh.
Wema.
Alhamdulillah. Naam. Wala salama.
Hali yako?
Shukuru Mungu.
Mbona hapa ba?
Eti nimefukuzwa. Sipasi kuwepo kwenye msiba wa familia wa rafiki yangu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Nani huyu mwenye jeuri ya kukufukuza wewe?
Nani mwingine tena mwenye jeuri katika familia hii zaidi ya Ziadi?
Oh, basi twende akakufukuze mbele yangu tuone kama ana uwezo huo.
Kwa hiyo uko pamoja na mimi kwenye hili?
Mimi niko pamoja na wewe.
Uko pamoja na mimi?
Niko pamoja na wewe.
Sawa.
Yaani sasa 100 kwa 100.
Mimi nadhani hapo tumemaliza shehe. Hiyo mambo mimi sitaki watu wahangaike hapa. Ndio neno langu. Na mambo ya dini, taratibu za dini zimetukubali wakati mwingine, wakati ushapita.
Kaka naye kazidi. Ili mimi naliona kabisa kaka naye kazidi bana. Mambo ya usomi. Unajua kuna wakati mimi ananiboa. Ila nashindwa tu, maana naye akawie kupiga watu vibao, ndo hichi tatizo lake. Yaani mwenyewe sielewi kwa nini.
Rashid.
Na
usinipake mimi mafuta kwa mgongo wa chupa.
Kaka, usaliti wangu mimi ni nini?
Tutakwenda Tanga, tutabeba miili, tutaileta hapa. Tutazika hapa. Na hilo swala la chakula sitapenda sijui Waislamu sijui nani watu wahangaike hapa, walete kuni, walete kanimoshi hapa na sababu. Cha msingi nimeshapigia watu wa catering, watakuja hapa, watu wataseviwa.
Sasa bwana, una kifua lakini maana kwa sababu hilo jambo sitaki asikie mtu yoyote yule.
Mzee Musa, toka ulipotoka huko umenyanyua mguu wako mpaka umefika hapa. Maana yake umegundua kwamba mimi ndio mtu sahihi.
Ndio.
Sasa hebu tuingie ndani kwanza ukanieleze ili utimize hiyo azma yako.
Mwanangu, oh mwanangu, kipenzi cha moyo wangu, Ya karibu yangu, nikupe wasia wangu, hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda tena sana mwanangu, wewa pekee, akuongoze Rabbana, mema uyaelekee.